Ni kweli wenzetu wa Afrika Magharibi ambao wamekutana wakati ugonjwa wa corona uko katika hali ya juu wameathirika. Lakini sisi kama Bodi ya Korosho chini ya Wizara ya Kilimo tayari tumeshajipanga namna kuhakikisha kwamba wakulima katika msimu ujao, hata kama hili janga litakuwa bado halijaisha, tuangalie namna ya kufanya kuwasaidia wakulima kuweza kuuza mazao yao, waweze kupata gharama zao watakazozingia, lakini pia kupata kunufaika na hilo zao la korosho ili waendelee kuhudumia zao la korosho. Kwa mapendekezo tulionayo, tuna mapendekezo mengi, lakini moja wapo kama sasa hivi tumeshaanza kuwasiliana na balozi zetu za India na Vietnam pamoja na China kuweza kuongea na wanunuzi wa korosho mapema, ili wale ambao tunaweza kuongea nao mikataba, ili wakati tunafika msimu tayari tumeshatambua baadhi ya wanunuzi ambao watakuwa tayari kuja kununua korosho hapa nchini. Hiyo itatusaidia kama kutakuwa na wanunuzi wa kutosha, tutakuwa tayari tumepata baadhi ya wanunuzi ambao wapo. Lakini pia tunaanza kuongea na viwanda. Tunataka tuangalie namna ambavyo viwanda vya ndani vitaweza kununua korosho nyingi na kuibangua. Sasa hivi tuna viwanda takribani 30. Hivi viwanda ambavyo vinafanya kazi vinaweza kubangua tani, kwa mfano kuanzia tani 50,000 mpaka 70,000 bila shida. Kwa hiyo maana kama tukiweza viwanda vya ndani vikanunua tani 50 mpaka 70, tayari tutakuwa tumepunguza kiasi kikubwa cha korosho ambazo zitakiwa kuuzwa. Kwa hiyo tunataka tuweze kuwezesha viwanda vya ndani kuweza kununua korosho za kutosha na kubangua, ili hata kama kutakuwa na shida, basi kiasi kikubwa cha korosho kiweze kununuliwa na viwanda vya ndani na kubanguliwa. Lakini pia tunaongea na viwanda vya ndani kutengeneza mahusiano ya wakulima kuingia mikataba na wenye viwanda, ili wenye viwanda wachukue korosho za wakulima waweze kuzibangua na kuwatafutia masoko. Kwa hiyo ina maana hata kama kutakuwa na wanunuzi wachache, zile korosho zitachukuliwa wenye viwanda vya ndani kwa makubaliano maalum na wakulima, zitabanguliwa na kutafuta masoko. Kama mnavyojua, soko la korosho ghafi kweli ni nchi chache zaidi zinakwenda India na Vietnam asilimia 90. Lakini ukishazibangua korosho unakuwa na masoko mengi sana: soko la Marekani, soko la Ulaya, soko la China, soko la nchi za Kiarabu, United Arab Emirates, lakini pia nchi za Afrika pia kama South Africa na nchi nyingi za Afrika zinatumia korosho. Kwa hiyo tukishabangua tunakuwa tumeongeza wigo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya jitihada ambazo tunazifanya katika kuhakikisha kwamba hata kama kutakuwa na ili janga litakuwa halijaisha, tuhakikishe kwamba mkulima ataweza kuuza mazao yake na kupata manufaa. Kwa hiyo ni wasihi wakulima waandae mashamba yao mapema, watumie viuatilifu vya kutosha, wafuate taratibu zote za kilimo kama ambavyo wanaelekezwa na bwana shamba na wataalamu wa kilimo, wasiwe na wasiwasi wala hofu. Serikali imeshajipanga kuhakikisha kwamba korosho zao itafika wakati wa msimu zitaweza kuuzwa na ili waweze kunufaika na hilo zao lao la korosho. Asante.